Inaweka juhudi za kukabili visa vya utakasaji wa pesa baada ya kutajwa kama mojawapo ya mataifa yaliyolegea kwa kuchunguza na kuwashtaki washukiwa wa visa hivyo. Akizungumza katika kongamano la kukabili utakasaji wa pesa linaloendelea katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, katibu wa kikundi cha kupambana na utakasaji wa pesa cha Afrika Mashariki na Kusini ESAAMLG Chris Kiptoo amesema kwamba utakasaji wa pesa umeendelea kuwa tishio bara la Afrika.
With the addition of Kenya and Namibia, it is further interesting to note that out of the countries in the grey list, a bulk of them are from the ESAMLG region in comparison to the other FSRBs. It begs the question and reflection as to what we are not doing right. Distinguished, we need to re-examine the ICRG listing criteria and processes and fine-tune the same taking into account the challenges faced by low-capacity countries, lest the process becomes counterproductive. Additionally, the listing criteria should strengthen the national anti-money laundering and counter-terrorism financing regimes for under-resourced countries. I am glad that both the FATF president and her executive secretary will be attending this session of the ESAAMLG meetings, because I believe that's a good discussion to have. As that discussion lingers, I wish to reiterate that Kenya, having been grey-listed earlier this year, has committed to addressing the strategic deficiencies identified. I am personally committed as Principal Secretary of the National Treasury to fast-track the technical compliance deficiencies for Kenya.
Tuangazie masuala ya afya. Kulingana na utafiti